Mtazamaji, hafla ya ufunguzi rasmi wa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi maarufu COP28 inaendelea hivi sasa. Mashirima Kapombe na Agnes Oloo wako Dubai kufuatilia vikao vitakavyokuwepo kwa wiki mbili zijazo. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kubadili matumizi ya kawi kwa mataifa ili kukumbatia kawi zisizochafua hewa. Mashirima Kapombe anaungana nasi hivi sasa kwa mengi zaidi.
Naam, hujambo kutoka studio. Matangazo haya tunakuletea moja kwa moja kutoka jijini Dubai, ambapo ndio siku ya kwanza ya kongamano la mataifa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, na ufunguzi rasmi unaendelea hivi sasa na kuongozwa na rais wa sasa katika COP28 ambaye ni Daktari Sultan Ahmed Al Jaber, pamoja na rais wa COP iliyopita iliyokuwa nchini Egypt ambaye ni Bwana Sameh Shukri, pamoja na viongozi wengine kutoka mataifa mbalimbali. Na kauli mbiu ya mwaka huu inahusiana na mataifa kushinikizwa kubadili matumizi ya kawi kutoka kawi inayochafua hewa hadi katika kawi safi. Na hili limeleta tetesi kwamba itakuwaje kwamba kauli mbiu ni kwa mataifa kubadili matumizi ya kawi kutoka kawi inayochafua hewa hadi katika kawi safi, ilhali inaongozwa na mtu ambaye anaongoza kampuni inayozalisha mafuta. Na kwamba wengine wanahisi kwamba rais huyu atatumia fursa hii kuendeleza biashara hiyo. Hata hivyo, hapo jana rais huyu Daktari Al Jaber aliweza kukana uvumi huo na akieleza kwamba ni vizuri kuwa ni yeye anaongoza COP hii 28 hapa jijini Dubai, maana ataongoza kampuni zote ambazo zinazalisha mafuta kujaribu kufanya hivyo katika namna ambayo haichafui hewa. Na pia tukiwa tunatarajia kwamba wanaharakati watakuwa wanatoa kauli zao, baadhi ya wanaharakati wamejitokeza na kusisitiza kwamba mataifa yaliyoendelea yaweze kutekeleza zile ahadi walizotoa, hususan kuhusiana na fedha ambazo walikuwa wanatarajiwa kutenga katika kuimarisha juhudi za kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
So we just can't sit. We need to adapt to be able to survive. And they have made promises, commitments to provide financial resources. Where are those commitments?
The confusion that even the landed people are causing in terms of mitigation of energy is what is causing the Africa not to access resources that they have. We need to provide and scale and accelerate climate finance in scale. And that scaling of that finance must reach the front line where your grandmother, your most vulnerable people are.
Na wengi wao wakihisi kwamba kumekuwa na ahadi nyingi ambazo zimetolewa katika COP zilizopita, lakini ahadi hizo hazijatekelezwa kikamilifu, na kwamba wanahisi mkutano huu wa COP28 unapaswa kuhakikisha kwamba zile ama yale makubaliano ambayo yataweza kuchipuka kutoka hapa basi yawe makubaliano thabiti.
When there is drought, we suffer. And when there is rain, we suffer. So there is no time we are ever going to really enjoy nature. And these are the stark reminders that we have to really address climate crisis.
So if we have to make a difference and achieve climate justice or achieve SDGs, it will really happen when all of us come together and support each other.
Naam, kusisitiza tu kwamba kauli mbiu hii ya mwaka huu kuhusu kubadili matumizi ya kawi inayochafua hewa kama kawi ya mafuta na kutumia kawi safi ni kwamba inaendana na juhudi zinazoendelea Kenya. Kama tayari tumeshaona kwamba kuna wanabodaboda wanaotumia bodaboda zinazotumia umeme, kuna magari yanayotumia umeme, na ni swala ambalo tunakisia Kwamba Rais William Ruto atakuwa analizungumzia zaidi atakapowasili hapa Dubai hii leo jioni, na kusisitizia masuala hayo ambayo yanatarajiwa kukumbatiwa na mataifa yote, haswa mataifa ya barani Afrika. Tutakuwa tunakueleza mengi tu yanayojiri hapa. Runinga Citizen imekita kambi, niko na mwanahabari mwenza Agnes Oloo, na tutaweza kukujuza mengi kuhusiana na matukio ya hapa COP28 katika taarifa zetu za baadaye. Rashid.